Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga hakuna kulala Morocco, Nabi aanza dozi ya kibabe. Kwamba Yanga hakuna kulala Morocco, Nabi aanza dozi ya kibabe. Mara baada ya kikosi cha Yanga kutua nchini Morocco, haraka kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nassreddine Nabi alianza programu ya mazoezi, hivyo ikiwa ni siku moja tangu kikosi hicho kuwasili Morocco na tayari ni kwa ajili ya kambi ya siku 10 waliopanga kuiweka nchini huko. Yanga hivi sasa wapo katika maandalizi ya nguvu ya kuhakikisha timu hiyo inafanya vema katika ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika watakayoshiriki. Akizungumza na Champion Jumatano, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ambaye ameongozana na msafara huo alisema kuwa kikosi hicho kilianza program ya mazoezi na pamoja siku ya Ijumanne. Mwakalebela alisema kuwa timu hiyo ilianza mazoezi siku ya Jumatatu asubuhi na jioni chini ya kocha Nassreddine Nabi ambaye ndiye aliyekipokea kikosi hicho napo hapo Morocco. Aliongeza kuwa kwa kipindi hicho watakachokaa Morocco watafanya mazoezi mara mbili kwa siku, ni kwa ajili ya kutengeneza fitness ya wachezaji wake wote. Wachezaji wake wote 28 wapo kambini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya ambao tumepanga kufanya vyema. Mazoezi tulianza siku ya Jumatatu asubuhi na kwa kufanya mazoezi asubuhi na jioni ambayo tutaendelea nayo tena kesho kwa kufanya programu hizo mbili. Kocha ndiye aliyependekeza tufanye programu hizo, lengo ni kutengeneza fitness na muunganiko wa wachezaji wapya na wa zamani, alisema Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club juu ya mazoezi wanayofanya asubuhi na jioni, ni kwa ajili ya fitness, lakini pia na muunganiko wa wachezaji wapya ambao wamesinya kupitia dirisha kubwa hili la usajili, lakini pia na wale ambao walikuwepo kupitia msimu ambao umemalizika. Je, kwa mazoezi hayo na wachezaji na usajili uliofanyika, unahisi Yanga Sports Club katika msimu mpya wa 2021 2022 wataenda kufanya yapi? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next, bye bye.